Mapenzi kubwa. Wacha kusikia Kindiki anajulikana Mombasa.
Asante Mheshimiwa Pato. Hebu nione kwa ishara.
Sasa mnyamaze, mnyamaze musikie Kiswahili sasa.
Asante sana. Hebu nione kwa ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Karongoni hoye! Karongoni hoye! Mariani hoye! Asanteni sana kwa heshima ya kaka yetu Waziri wa Public Service Mheshimiwa, nimejua leo unaitwa Super CS Mheshimiwa Ruku, mjumbe wa eneo hili na wajumbe wenzangu, wananchi watukufu wa eneo bunge la Chuka Igambang'ombe, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mimi sitakuwa na mengi, lakini kama nitapata kibali mbele yenu, yangu yatakuwa mambo manne peke yake. Jambo la kwanza, nimefurahi sana kufika hapa Karongoni, eneo bunge hili, maeneo ya Chuka, na nimefurahi sana vile mmetupokea. Tulipofika asubuhi na Waziri Ruku, mmetupokea kwa wimbo, tumepewa chakula, tumekaribishwa, na mimi napenda maneno ya Yesu. Yesu alisema, popote mtapokoenda mkaribishwe, tamkeni baraka. Watu wa Karongoni, Mwenyezi Mungu na awabariki. Mungu awabariki uzao wenyu, watoto wenyu wawe vichwa na sio mkia, na amani ya Bwana ipitayo ufahamu wa kila binadamu iendelee kuwa nguzo katika boma zenyu. Jambo langu la pili, sisi kule kwetu husema kutembea kwingi ni kuona mengi. Leo nimetembea maeneo haya, sikuwa mimi ninamjua Pato kule bungeni peke yake, lakini leo nimekuja hapa nyumbani kwao na nimejua kitu kimoja. Kama kuna kitu nimejua, jamani, Wachuka wanapenda viongozi wao, watu wa Chuka wanapenda watoto wao. Leo nimeona vile upendo wa dhati kwa huyu rafiki yangu Pato. Lakini cha muhimu zaidi, sisi husema mgala muue, lakini haki yake mpatie. Kabla hujaua mgala, mpatie haki yake. Huyu muungwana anaitwa Pato anafanya kazi. Huyu muungwana anaitwa Pato anafanya kazi. Mimi ni mbunge, lakini nimekuja hapa nimeona barabara mbili saa hizi, ingine inaenda Chuka VTC inawekwa lami. Ukienda hiyo Chuka VTC utakuta mapaipu makubwa makubwa, maji inawekwa inapelekwa kule. Ukifika VTC nyumba za shilingi bilioni 1 na milioni 300 zinajengwa. Lakini cha kunifurahisha zaidi, ukifika pale watoto wa Chuka ndio maengineers, ndio mamasons, ndio maplumbers wanafanya ile kazi pale. Nimeona jambo moja la kipekee Mheshimiwa Pato. Wakati tulikuwa tunafanya inspection na huyu rafiki yangu anaitwa Ruku, mama mmoja alikuja akapiga nduru vile Bartimayo alipiga ile nduru ya Yesu. Akamwambia Mheshimiwa Pato, niliachwa na bwanangu, lakini wewe umenisaidia kusomesha mtoto wangu na basari. Bwana Pato, Biblia inasema amuoneaye huruma maskini, amuoneaye huruma mnyonge amemkopesha Mwenyezi Mungu. Wewe Pato umemkopesha Mwenyezi Mungu. Na tarehe 10 mwezi wa 8, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, wewe ndiyo mbunge wa Chuka Igambang'ombe kwa muhula wa 3. Wacha wale wapinzani wa Pato wasikie, niseme nsiseme? Wacha niseme wasikie. Wewe Patrick Munene Ntwiga, tarehe 10 kwa kusimama na watu maskini na wachini wa Chuka Igambang'ombe, tarehe 10 mwezi wa 8, Mungu atakusaidia wewe, utakuwa mbunge wa Igambang'ombe asubuhi na mapema. Niseme nsiseme? Unajua watu wa Chuka, wacha niwaelezee bana. Kama mtu ni mzuri aambiwe yeye ni mzuri bana. Wewe Pato, wewe ni muungwana, wewe ni mtu mzuri na wewe utapewa 3 term. Niseme nsiseme? Jambo langu la pili, ndugu zangu wa Chuka, nimefurahi sana kufika hapa.
Waziri, kama kuna mahali unapendwa, Mheshimiwa Waziri Ruku, kama kuna mahali unapendwa ni hapa Chuka. Hii Chuka Igambang'ombe, watu ya Chuka wanakupenda. Wakati ulikuwa unazindua miradi, mimi nilikaa kule nyuma na wazee wengine, wakasema kama kuna mwanaume anatetea Profesa Kithure Kindiki ni wewe, mtoto wetu. Si niseme, si Waswahili wanasema mjumbe hauawi, si mimi niseme? Na hao watu wangwana wa Chuka, nikamuuliza huyo mzee, kwa nini mnapenda huyu Ruku? Wakaniambia wewe unafanana na Mchuka kabisa, na wakaniambia wamekupatia jina, ukiwa huko Mbeere wewe ni Ruku, lakini ukiwa hapa Chuka wewe ni Mutugi, inamaanisha wewe ni helper ambaye unasaidia watu wa Chuka na watu wa Igambang'ombe. Niseme ama nisiseme? Na wameniambia kitu kimoja, Mheshimiwa Ruku, kama kupasua mlima watu wa Chuka Igambang'ombe watapata barabara, pasua Ruku. Kama kupasua mlima watu wa Chuka Igambang'ombe watapata stima, pasua Ruku. Kama kupasua mlima vijana wa Chuka watapata ajira, pasua Ruku. Kama kupasua mlima Profesa Kithure Kindiki atakuwa rais wa Jamhuri wa Kenya, pasua Ruku. Niseme ama nisiseme? Karongoni hoye! Karongoni niseme ama nisiseme? Kwa hivyo mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Ruku, wewe endelea bwana kutetea watu ya Chuka. Unajua tumeona maendeleo. Mimi wakati nilikuwa nasikia 2007 ile kura ambaye ilimweka Rais Kibaki kwa serikali ni kura ya TharakaNithi. Hiyo ndiyo kura ilifika ya mwisho nilivyoona TharakaNithi. Kule kwetu tulikuwa tunajua mko na mabarabara yote, mko na stima zote, mko na maji zote. Kumbe nyinyi ilikuwa ni kupiga kura, wale wanakula ni wale wengine wa West. Niseme ama nisiseme? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Ruku, wewe pasua mlima, watu wa Chuka wapate barabara zao sasa. Pasua mlima, watu wa Chuka wapate stima yao. Pasua mlima, vijana wa Chuka waajiriwe kama ma-PS. Na wameniambia nikwambie Mheshimiwa Ruku, wacha niseme, niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme Chuka? Wameniambia nikwambie wao watasimama na Profesa Kithure Kindiki na watasimama na William Ruto, lakini wakishapiga kura ile PSS makubwa makubwa, watu wa Chuka pia wapatiwe, wakae kama wale wengine wa West. Niseme ama nisiseme? Jambo langu la mwisho, kwa sababu namuona Mheshimiwa Pato amesimama. Sisi kule Pwani, kabla ya Profesa Kithure Kindiki, kuna muungwana mmoja mbinafsi, mchoyo, mkabila, alikuja akatuambia sisi watu wa Taita na Taveta kura yetu ni kidogo namna hii. Lakini tukaomba Mungu, tukasema Mungu atusaidie tupate naibu rais ambaye atatambua Wataita, Wataveta ni watu kama Wajaluo, kama Wakalenjin na kama Wakikuyu. Tukapata mtoto wenyu anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki. Yule muungwana ni yule jamaa ni muungwana bwana. Hana matusi, hana ukabila, hana madharau. Hata akitukanwa yeye ananyamaza, anafanya kazi. Sisi tumekuja kama wapwani. Mimi nikiwa hapa niko na baraka za Ali Hassan Joho, niko na baraka za Amason Kingi, niko na baraka za Salim Mvurya. Sisi wapwani tumeomba tuje huku TharakaNithi, tunawaomba mtupatie mtoto wenyu Profesa Kithure Kindiki, tumfanye rais wa Jamhuri ya Kenya. Nyinyi ni kama hamjanisikia bana, wacha nirudie. Nimetumwa na Ali Hassan Joho, nikatumwa na Amason Kingi, nikatumwa na Salim Mvurya. Wameniambia nije niwaambie watu wa TharakaNithi, tupatieni huyo mtoto wenyu, tutamfanya rais wa Jamhuri ya Kenya kwa muhula wa 6. Mtatupatia Kindiki? Mtatupatia Kindiki? Kwa hivyo Kindiki ni 4 term. Atumtembeze kule kwetu Taveta, tumpeleke Mombasa, tumuingize Kilifi, tumlete Embu, tumpeleke Rift Valley, tumweke Mandera kule kwa kina Mohamed.
Tumfanye rais. Jamani, mimi nimewapenda sana, Mungu awabariki. Mimi ni mchungaji, lakini vile nimewaona, hata mkinipatia kendi nitaenda na yeye Taveta, na mimi nizae Profesa Kithure Kindiki.
Asante sana.